Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV. Mtazamaji wa Wakwetu Online TV, wakati ukitaja shughuli mbalimbali za kiuchumi katika bonde la Kilombero, huwezi kuacha kutaja shughuli ya uvuvi. Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba shughuli hii ya uvuvi hufanyika katika mabwawa na hata mito mikubwa. Sasa kama shughuli hizo zinafanyika katika mabwawa na mito mikubwa, basi fahamu ya kuwa ndani ya mabwawa na mito ndiko anakopatikana mnyama mamba. Na inaelezwa kuwa pale ambapo maji hufurika kutoka katika mito mbalimbali, basi mamba nao huzagaa kwenda hata maeneo ambayo kwenye mashamba na makazi ya watu. Hivyo basi, mhifadhi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA wilaya ya Kilombero, Rehema Kaminyoge, anatoa elimu kuhusiana na namna ya kuchukua tahadhari dhidi ya mnyama mamba.
Watu wameliwa na mamba, watu wamejeruhiwa na mamba. Lakini ni njia gani natakiwa tuzichukue ama ni tahadhari gani natakiwa tuchukue katika kuepuka haya madhara yasijitokeze kwa wingi? Njia mojawapo ambayo inatakiwa tuichukue ni jambo la kwanza, unapokuwa katika eneo ambalo unajua kwamba hapa kuna mto ama sio mto tu, tuseme kama sasa hivi mikondo ni mingi, kuna madimbwi. Hemu angalia mazingira yako yanayokuzunguka unapotaka kufanya shughuli zako katika hayo maeneo, kwa maana ya kwamba kuna wengine wanasema kwamba mimi sifanyi shughuli zangu mtoni, ila ninafanya shughuli zangu pembeni. Kule pembeni sasa hivi maji yamejaa, na tunavyojua kwamba mamba na yeye sasa hivi hawezi kukaa kwenye maji mengi, lazima atatoka aende wapi? Pembezoni. Pembezoni ni kwenye vimikondo, ni kwenye madimbwi, anaenda huko anatega. Kwa hiyo sisi wananchi tunasema kwamba huku mamba hawezi kukaa, anakaa wapi? Mtoni. Kumbe na yeye katoka mtoni kwenda kwenye madimbwi, kwenda kwenye mikondo ya maji kwa ajili ya kufanya mawindo yake. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwapa elimu ndugu zangu na mnifikishie kwa wengine ni kwamba kabla hatujafanya chochote katika maeneo ya madimbwi, katika maeneo ya mikondo, tuchukue tahadhari kukagua kwanza mazingira yetu. Tunakaguaje mazingira yetu? Kwenye kukagua mazingira yetu kwamba shughuli yoyote ambayo unaenda kuifanya kwenye vimikondo ama unaenda kufanya kwenye madimbwi, angalia. Yaani uiangalie kwamba okay, sasa hivi ni kipindi cha mamba na mamba yeye hana mpaka, yeye anachofuata ni maji yalipotuama. Kwa hiyo pale unapoenda rafiki yangu, inabidi sasa ujue kwamba okay, haya mazingira kwa sasa hivi kwa kipindi hichi sio rafiki. Lakini pia uangalie kuna maeneo ambayo kiuhalisia yanajulikana kwamba hii sehemu hii fulani historia yake ni kuwa kuna kuwaga na nini na mamba. Naweza nikatolea mfano maeneo ya kwa Shungu kule, yale maeneo yani kihistoria kabisa unajua huku ni sehemu ambazo mamba hawafanyaji, hawakosekani. Kwa hiyo na wewe mwananchi unapoenda kwenye hayo maeneo, weka kabisa akilini kwako kwamba haya maeneo sio mazuri. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari. Lakini tahadhari nyingine ambayo ningependa tushare ni kwa wale wananchi ambao wanavuka mito au wanavuka kwenye vidimbwi, wanavuka kwenye nini, ni kuto kutembea peke yako. Kwa maana ya kwamba mamba yeye anaangalia wingi wa nini wa watu wanaoenda kupita kwenye hilo eneo. Yaani hiyo ndo tabia yake mojawapo. Kwamba okay, sasa hivi sasa ninamuona mtu fulani pale anapita. Huyu najua huyu kwa vyovyote vile ninaweza kufanyaje kumudu na nikamfanyaje nikamletea madhara. Kwa hiyo tunachotaka kuelimishana hapa, sehemu ambayo tunaona kwamba hii sehemu tunahitaji kuvuka, basi tuchukue tahadhari kwamba at least usivuke mtu mmoja. Subirianeni muwe hata watu wanne, ili mnapovuka sasa yule mnyama anafanyaje? Anakuwa anawaogopa. Au la hasha, kama unataka kuvuka, basi tahadhari moja wapo lazima uwe either una fimbo ama una kitu chenye ncha kali.
Kwa maana ya kwamba pale unapotaka kukatiza, labda let's say ni kwenye mto, pale utachukua ile fimbo yako utafanyaje? Utapiga ama utachapa kwenye ile eneo. Unapochapa kwenye ile eneo, ule mwitikio ama ile tahadhari inampa nini? Inampa alert yule mamba kwamba okay, hii sehemu ambayo ninataka kupita nimefanyaje? Nimevamiwa ama kuna kitu chochote. Kwa hiyo na yeye anakuwa anafanyaje? Anasogea na hawezi kufanyaje? Kukudhuru. Kama hilo linashindikana, basi tumesema tuwe na kitu chenye ncha kikali. Unapovuka kwenye mto wako ama unapofanyia nini, ikatokea tu bahati mbaya yoyote, ile silaha yako inaweza ikafanyaje? Ikakusaidia. Kwa maana ya kwamba ikakufanya ikamchoma yule mnyama akawa amefanyaje? Amepotea. Lakini tahadhari nyingine ambayo inatakiwa tuijue ni sehemu zile ambazo unakuta watu wengi wana aidha ni wamama wanaenda kuchota maji. Wanaenda kuchota maji ama ni watoto wa shule, tuseme ni wamama wanachota maji. Kuna yale maeneo ambayo unakuta hii sehemu ni wameiweka kwa ajili mahususi ya kufanyaje? Ya kuchotea maji. Yale maeneo tunaweza tukasema kwamba kwa njia moja au nyingine tunaweza tukatengeneza nini? Vizimba. Vizimba kwa maana ya kwamba naweza nikatengeneza kizimba labda ni cha miti nikakijengea kwamba ile eneo sisi wananchi ndio tunatumia kuchota maji. Kwa hiyo ile eneo unaenda unalizungushia. Ukishazungushia kile kizimba chako, huyu mnyama yeye hawezi akatoka kule akaja direct akavuka kwenye kile kizimba. Tayari kutakuwa na nini? Na kizuizi.
Nami nijazie tu, ukimuona mamba ni kukimbia tu, kwani hakuna namna yoyote inayoweza kukufanya utoke salama. Mnyama huyu ana nguvu kubwa ya mwili na ni kiumbe ambaye huwezi pambana naye hata ukiwa na silaha kwa sababu ya ngozi yake ngumu. Epuka kukaa sehemu ambazo kuna uwezekano wa uwepo wa kiumbe huyu, ni hatari sana. Sehemu hizo ni kama mito iliyopo vijijini au mbugani. Kaa mbali kabisa na fukwe za mito hiyo, wala usidiriki kunawa au kutaka kunywa maji bila ruhusa ya anayewaongoza. Mimi ni Katalina Liombechi, endelea kufuatilia Wakwetu Online TV kwa taarifa na elimu mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiafya, kielimu, kisiasa, kijamii, kiuchumi na mambo mengine kadha wa kadha. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.